Ya Siaya ambapo mahakama mpya imeweza kufunguliwa katika kaunti hiyo haswa eneo la Yala. Na msajili mkuu wa idara hiyo Bi Anne Amadi amesema idara ya mahakama inatarajia kuzindua korti mpya eneo la Yala katika kaunti hiyo ya Siaya, ikiwa ni kati ya mbinu za kurahisisha utoaji wa huduma za haki. Akikagua jengo lililotolewa kwa shughuli hiyo na gavana wa Siaya James Orengo, Bi Amadi amefichua kuwa kisheria sharti kila kaunti ndogo iwe na mahakama, akitoa wito kwa serikali kuafikia kutimika ama kuweza kutimizwa kwa lengo hilo.
Since last year, and we're grateful that today we are finally here, and we will continue to work together to make sure that access to justice is available for the people of Yala without the necessity of traveling long distances, without the necessity of incurring huge travel costs, among other inconveniences. So having accepted this building, ours is to say a big thank you to the people of Yala and to indicate our commitment to support the success of a court for this region.
That the judiciary has agreed, and Mrs. Amadi, as the chief registrar of the judiciary, has accepted this building to be used by the judiciary as courts. And she has not only come by her alone, she has come with the architect, and we are going to cooperate with your staff, including the architect, how to redesign the building so that it can be usable as a courtroom or courtrooms, and with other rooms that are required for the operation of a fully fledged magistrate's court.